Hatibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu, na leo hii tuko kwenye herufi Y. Nikianza kuzungumza Y kwa wanaume, ni mmoja katika watu ambao uzaliwa wao hauna changamoto kubwa sana za kiafya, lakini ni mmoja katika vijana ambao kiafya tunasema kwamba katika umri wa miaka 5 kwenda juu anaweza kupata matatizo ya kuumwa sana kichwa. Kichwa kinaweza kikamsumbua, kikamgonga mara kwa mara katika nyakati tofauti, lakini pia katika umri kuanzia miaka 15 kwenda juu ni mtu ambaye atakuwa na wasiwasi, mtu ambaye atakuwa na mashaka ya kuhisi kana kwamba kitu kibaya kinaweza kumfika. Yani huenda huwa anatembea, yani pengine amepanga safari, lakini katika safari yake akahisi kwamba labda atakutana na mtu atakayemfanyia ukorofi au kukutana na kitu kibaya kinaweza kumfika katika kipindi cha kuanzia miaka 15 kwenda mbele. Ni mtu ambaye anaweza kuishi na mashaka mashaka katika moyo mara nyingi. Lakini mmoja katika watu wenye misimamo, watu ambao wanapenda ukweli, watu ambao wanachukia uongo, ni watu ambao mara zote wanapenda kuongea haki. Ni watu ambao wana haraka katika kufanya mambo yao, yani kama amepanga jambo lake anakuwa na haraka sana la kulifanya. Lakini mtu ambaye pia ni mwenye misimamo na ubishi, yani kwamba kama amepanga jambo la kulifanya alafu kuna mtu anataka kumyumbisha, huwa hakubali, atataka kwamba afanye vile ambavyo anakusudia. Tuchukulie kwamba ameamka amepanga kesho labda nende sehemu fulani, mtu mwingine akamwambia usiende huko, ni ngumu sana kukubali. Ni mtu ambaye pia kama atakuwa labda na mpenzi au mtu yoyote, lakini kama atakuwa amekasirika yeye, akavumilia akavumilia akachoka, akasema inatosha, ni ngumu sana kurudi nyuma. Hawa wanaume wenye herufi Y ni mmoja katika watu ambao tunasema kwamba misimamo yao ya akili ni mikubwa na wana uwezo mkubwa sana wa akili ya kufikiria, yani wana uwezo mzuri wa kufikiria, na akifikiria jambo lake na akalipanga, ni ngumu sana kumrudisha au kumfanya afanye tofauti na vile ambavyo yeye mwenyewe amefikiria au mwenyewe amepanga. Na akifika umri wa miaka 28 mpaka 34 ni wakati mgumu kidogo kwake, ni maana ni wakati ambao anapata wasiwasi mkubwa na wakati mwingine kuhisi kifo inamfika sana katika umri wa miaka 28 mpaka miaka 34. Lakini pia tunasema anaweza kuwa na adui ambaye atakuwa dada. Dada huenda amezaliwa naye baba moja mama moja, au mama mmoja au baba mmoja, au dada yoyote wa kifamilia. Huenda akakutana na adui wa design hiyo ambaye anaweza kuharibu sana mfumo wa maisha yake na inakuwa changamoto kubwa sana katika kutengeneza maisha yake. Lakini mmoja katika wanaume safi na watu ambao wazuri, wenye uwezo mzuri wa kufikiria, watu wa kweli, wanaopenda ukweli sana, wanachukia uongo na ni wepesi wa kufanya mambo yao kwa haraka, na wana uwezo mzuri sana sana wa kufikiria katika kila jambo ambalo wanalifanya, hawakurupuki. Changamoto ya kiafya nimesema kama nilivyosema kwamba ni kichwa na wasiwasi ndio kitu kikubwa sana ambayo itamwangusha. Nikihamia kwa Y mwanamke, Y mwanamke pia naye hana changamoto kubwa za kimalazi katika kipindi chake cha kuzaliwa, lakini katika umri wa miaka 5 kwenda juu pia ni vile vile nyota ambayo inafanana sana kwa wanaume na wanawake. Ni mtu ambaye pia anaweza kupata malazi ya kuumwa kichwa kuanzia miaka 5 na wasiwasi katika moyo. Ni moja katika watu ambao wanakosa raha katika mioyo yao, yani moyo wake unakuwa hauna furaha, unakosa raha sana sana, na hasa kabisa kama wachawi watakuwa wamefanyia kazi katika umri wa miaka 20 kwa wanawake ni 20 mpaka 41, ni wakati ambao anaweza kufanyia uchawi mwingi, lakini uchawi huo anaweza kujua katika miaka 41, 45 mpaka 50. 41, 45 unakomaa mpaka 50. Ni wakati mgumu sana kwa mwanamke ambaye ana herufi Y. Ni wakati ambao anaweza kupata magonjwa ya kudumu kama vile magonjwa ya moyo, sukari au magonjwa yote mengine ambayo yatakuwa ni magonjwa endelevu. Kwa hiyo ni wakati wake ambao anahitaji kuwa makini, kwa sababu ndio wakati wa uchawi wake kufanya kazi. Lakini wakati huo mingine yote ya kuanzia mwaka mmoja hadi 40 ni wakati ambao anaweza kuwa anahisi wasiwasi, kichwa kumuuma, asifanye mambo yake mizuri, yani wasiwasi tu ndio unafanya mambo asifanye vizuri. Lakini ni mtu safi, ni mtu mwenye akili nyingi za kufikiria, ni mtu mwenye bahati ya kukubalika na watu kwa kuongea. Kama alivyokuwa mwanaume mwenye herufi Y, huwa anakubalika sana kwa kuongea, na ndio kitu ambacho kinaweza kumpa wanawake, kwa sababu akiongea huwa wanawake wanampenda sana. Haongei kwa kukurupuka, anaongea kwa kufikiria. Na kingine ni kwamba ni moja katika watu ambao tunasema kwamba Hii ni nyota ya moto, nyota namba 1, nyota ambayo inafanana sana sana na herufi A M Y. A M Y, nyota ya punda, nyota ya moto, nyota namba 1, nyota yenye msimamo, nyota yenye nguvu ya uhai, nyota yenye nafasi ya kupata watoto, hata kama wakusingiziwa, iwe mwanamke au mwanaume anaweza kuwapata, lakini mwanamke huwa asingiziwi, ila mwanaume ndo anasingiziwa. Kwa maana kwamba ni nyota ambayo ina bahati nyingi sana sana katika masuala ya uzazi, masuala ya kuishi na masuala ya kulogwa pia. Ina bahati sana katika vitu vyote vitatu, yani kuishi, watoto, kulogwa. Lakini ni moja katika watu ambao wana akili nyingi. Sasa wanawake wenye herufi Y wanahitaji sana kuwa makini kwa wanaume wao wa kwanza kuwaoa, kwa sababu mwanaume wa kwanza kumuoa mwanamke mwenye herufi Y ni mtu ambaye anaweza kumfanyia husda ya kichawi, kwa sababu kwa kumgundua huyu ni mwanamke mwenye akili, na endapo kama mwanaume huyu anayetaka kwenda kuoa mwanamke mwenye herufi Y aweza kwenda kwa mganga na akatazama nyota, ataambiwa huyu mwanamke ana nyota kubwa. Sasa akimshusha, anamshusha ule uwezo wake wa kufikiria. Kwa hiyo wakati wote dawa itakapoisha, tunatarajia ndoa hii itakufa. Lakini ni moja katika nyota nzuri, nyota yenye uwezo mzuri wa kufanya mambo yaende vizuri na mafanikio yakawa mazuri, na ni watu wenye akili kama nilivyosema, wana uwezo mkubwa wa kufikiria, na maana kwamba wana uwezo mkubwa wa kufikiria na wana uwezo wa kufanya mambo mengi yaende vizuri, na wana bahati ya kukubalika kwa watukufu, yani watukufu kana kwamba watu wenye mamlaka wa watu wa wai, wanawake kwa wanaume wanakubalika sana kwao. Kifupi kwamba ni nyota ya moto, nyota ya punda, nyota ya moto, nyota ya punda yenye nguvu ya moto ambayo inafanana, iko sambamba pamoja na herufi A M Y. Nyota hii nyota ya punda. Nguvu yake ni ya moto, moto kama moto wa kupikia. Yani moto wa kupikia unauwasha, unaupikia, unaupenda. Usipowaka maisha hakuna, maana huwezi kula. Kwa hiyo ni nyota nzuri sana, na nyota yenye akili, nyota yenye uwezo wa kufikiria, nyota ambayo ina msimamo, nyota ambayo ina mipango mingi kwenye akili. Lakini tatizo tu kwamba haraka na ubishi ndio kitu ambacho wanahitaji kuwa nacho makini, na wasiwasi ni kitu ambacho wanatakiwa kukitambua kwamba wanaishi nacho sana sana. Kwa hiyo hiki kitu ambacho ni washauri kwa watu wenye herufi Y, maana yake kwamba Y, A, Y, A, M, Y wanahitaji sana kuangalia mipango hii ambayo nimeieleza. Siku yao bora ni siku ya Jumanne kuanzia saa 1 na saa 1 mpaka saa 7 na dakika 59 mchana. Hii ni siku yao bora sana sana. Siku yao nuksi ni siku ya Jumatano, ni siku nuksi sana kwao. Siku zingine zote ni bora, lakini Jumanne ni bora zaidi. Kama wewe ni herufi A M Y unafanya biashara, usiogope kufungua biashara siku ya Jumanne. Ukiogopa unafeli. Unaomba kazi, usiogope kwenda kuomba kazi siku ya Jumanne, ukiogopa utafeli. Jumanne ni siku yako bora kwa masaa nilokutajia, yani kabla ya saa 8. Vazi lako zuri, vazi jekundu ndo vazi zuri sana. Kwa majina naitwa Ali Hatibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Unaweza kunifollow kwenye Instagram kama AliKK2021, lakini pia unaweza kunicheki kwenye Instagram, unaweza kunicheki kwenye WhatsApp kwenye namba ambazo unaziona hapo, na endelea kusubscribe YouTube yetu ya Ali KK, itakupa elimu mbalimbali ambazo zitakusaidia na kujitambua na kuwatambua watu waliokuzunguka.